Baadhi ya Watanzania wameendelea kutoa maoni yao kufuatia safari ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kuelekea nchini Marekani. Kipindi ni Maoni Yako na TanAfrica TV. Leo hii tuko nchini Tanzania na tunayezungumza naye ni kutoka ndani ya ardhi ya Julius Kambarage Nyerere pamoja na hayati Abeid Aman Karume. Ninayezungumza nawe ni Simon Mzwanda wa TanAfrica. Naam, karibu sana. Tumeshuhudia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ameondoka kuelekea kule nchini Marekani. Nini maoni yako wewe kama Mtanzania, hasa unaishi ndani ya ardhi ya Tanzania, una kipi cha kutuambia?
Mimi nipende tu kusema kwamba mama anatukosea sana, yaani asichukulie wadhifa, cheo alichonacho cha urais kana kwamba ndo amepata tiketi ya kufanya utalii katika mataifa mengine. Hiyo pesa anayoitumia kwenda mara leo sijui huku mara kesho huku, angeitunza hiyo pesa na kufanya mambo mazuri na makubwa ambayo Watanzania tungemfurahia na tungeshawishika kweli kumchagua na kumweka madarakani.
Lakini safari ambazo anazifanya Mheshimiwa Rais ni kwa ajili ya manufaa ya taifa letu ama vinginevyo. Lakini upande mwingine, kwa nini uhisi safari zake za nje ni matumizi mabaya ya fedha? Ni kwa nini labda unahisi hivyo?
Kwa sababu hiyo pesa anayotumia ni kiasi kikubwa sana. Kuna miradi ambayo baba aliianzisha inahitaji kumaliziwa. Miradi mingine inaenda taratibu kweli kweli. Ukienda mradi wa daraja la Kigamboni, I mean daraja la Selander, linaenda taratibu mno, na pesa yani anaongeza tozo pesa, yani kiukweli mama anatukosea, kwa sababu hizo safari anazoenda mimi sioni kama kuna ulazima wa yeye kwenda, kwa sababu ninachoamini Tanzania huko ina mabalozi. Hao mabalozi kazi yao huko ni nini kama sio kumwakilisha yeye? Ninachokiona ni kwamba yeye anapoenda huko sio kwamba anaenda kwa ajili ya taifa, anaenda kwa ajili ya kujiwekeza yeye kama yeye, na ndio maana kila siku amekuwa kiguu na njia, kila siku kiguu na njia kwenye mataifa ya watu.
Lakini pia unafahamu kwamba mama alimtuma Mulamula kwa ajili ya kwenda kutengeneza mahusiano ya kidiplomasia na nchi zingine, lakini wakati hayo yanafanyika kwa Mulamula kwenda katika mataifa mengine, tukashuhudia ubalozi wa Denmark nchini Tanzania ukafungasha virago, na hii inatuambia tafsiri yake ni pana sana. Mahusiano ya kidiplomasia yameanza kuporomoka kimataifa, labda Rais Samia anakwenda kuyatengeneza. Lakini je, unadhani kuna nini kinachoweza kumzuia hivi sasa katika taifa lake yeye asiondoke hali taifa liko salama, ama kuna tatizo lolote?
Huku taifa lake linateketea, ndiyo hatukumchagua, lakini anatakiwa akamilishe kazi aliyoianzisha mwanzilishi wake, kwa sababu yeye alikuwepo kwa ajili ya Magufuli. Kwa nini anaenda kinyume? Kwa nini afanye tofauti? Yaani hata kama ni kutukosea, anatukosea kiwango kilichopitiliza. Kweli kiukweli kabisa, inaumiza na inachosha akili. Mwanamke gani kila siku unahangaika, kila siku kiguu na njia, kiguu na njia? Kwa nini usitulie kwako? Tengeneza yaliyopo nyumbani kwako kwanza. Ukishapaweka sawa, ndo uanze kuzurura. Uongozi wake upo hovyo kabisa.
Do. Okay, na sasa labda unadhani ni nini kifanyike ili kuweza kusaidia kufikisha ujumbe huu kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia kusaidia sauti ya wanyonge ambayo hivi sasa haisikiki? Ni nini unadhani ushauri wako ambacho kinaweza kikafanyika kwa urahisi zaidi?
Mimi ninachoona hapa cha kufanya, tujitafute Watanzania ambao ni Watanzania halisi. Ninachomaanisha kusema kwamba Tanzania halisi ni wale Watanzania ambao wakiona Tanzania inasifika kwa mema wanafurahia, na wale Watanzania ambao wakiona mabaya, I mean maovu yakitendeka nchini wanaumia na wana uwezo wa kupaza sauti zao kusema kwamba hili si sahihi, Watanzania hatujalipokea. Tujikusanye wale, tuombe kuonana na waziri mkuu.
Kwa sababu najua kwamba kuonana na rais haitowezekana. Tuombe kuonana na waziri mkuu ama ni kiongozi yoyote, tukakaa naye chini, tumueleze, tumwambie kwamba sisi tunachotaka kufanyiwa ni moja, mbili, tatu, tusichokitaka ni hiki na hiki na hiki. Asipotusikiliza, mimi sidhani, siamini kama waziri mkuu atashindwa kutusikiliza. Naamini kabisa atatusikiliza, na endapo atatusikiliza afikishe maoni yetu kwa rais.
Naam, asante sana dada yangu kutokea pale jijini Dar es Salaam, Tanzania, kwa jinsi ambavyo umeweza kujielezea vizuri kabisa. Nami moja kwa moja kutoka hapa studio za TanAfrica ninataka nikuache na hiki kitu kimoja ambacho utaweza kukitilia maanani. Kwenye baadhi ya mataifa ya Afrika, baadhi ya mataifa haya hutokea pale marais wao wanaposafiri, basi huwapatia fungu, na fungu hili linatakiwa litumike kwenye matumizi ya dharura, na moja ya dharura ambayo litakayoidhinisha fungu hilo kutumika ni pale wewe rais utakapokuwa katika taifa jingine, alafu huku nyuma wakaja watu wakapindua nchi yako na wewe ukawa sio rais tena, basi fedha hizo utakazopewa zitaweza kutumika kwa dharura hiyo na kukufanya wewe kuanza maisha kutokea pale katika taifa lile uliloko. Sasa basi, ikitokea kama umerudi, umeenda safari yako na ukarudi nchini kwako na hakuna mapinduzi yaliyofanyika, basi fedha hizo utatakiwa kuzirudisha na kuzipeleka kwenye hazina ya taifa hilo. Lakini kumekuwa na tabia kwa viongozi wengi, hasa marais katika bara la Afrika, wamekuwa wakichikichia na fedha hizo ama wakitoweka nazo bila kuzirudisha kwenye hazina za nchi zao ama mabenki yale ya nchi yao, na hii imepelekea matatizo makubwa sana kwenye baadhi ya mataifa. Je, Tanzania tumo kwenye mfumo huo ama hatumo? Na kama tumo, utaratibu wake ukoje? Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Mimi ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV.